Na sisi wanawake tunasema kwamba ajenda yetu ni moja mwaka 2025, kuhakikisha kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, lazima tumheshimishe rais wetu ndani ya mkoa wa Songwe, si ndio kina mama eh? Kwamba hii shughuli ni ya kwetu. Kwa kazi hii nzuri ambayo rais amefanya, tunataka ajivunie kwamba kweli mkoa wa Songwe nina watu. Akikaa kule aseme kweli mkoa wa Songwe ninayo jeshi la kina mama. Tumeelewana kina mama? Kwa hiyo tujifunge mkanda, tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tumefanya kwenye serikali za mitaa, na hiyo ni salamu kwenye uchaguzi wa serikali mkuu kwamba tutashinda kiti cha urais, rais wetu atapata kura za kutosha, lakini hakuna jimbo hata moja ndani ya wilaya Mbozi, ndani ya mkoa wa Songwe ambao litakaloweza upinzani, si ndio jamani? CCM tunasema kwamba tumejipanga na kazi tunaiweza, na wananchi kazi wameiona. Kwa hiyo hatuna sababu ya kupoteza jimbo hata moja. Mimi niwaombe ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono mheshimiwa mbunge kwa kazi yake nzuri anayofanya. Wakati wa siasa tunaoenda sasa hivi, maneno huwa yanakuwa mengi, na mimi leo kidogo nilikuwa napita pita kwenye magrupu huko, nikasoma kwenye grupu moja wanasema kwamba eti George alikuwa wapi? Sasa nikajiuliza, George anashinda vijijini kila siku, leo watu wanauliza eti George alikuwa wapi kwa sababu leo analeta hivi. Jamani, eti George alikuwa wapi? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu yangu, mambo ya siasa tuyaweke pembeni, lazima tuwaunge mkono watu ambao wanafanya nini, wanafanya kazi. Na niombe viongozi wetu wa chama, na kwa sababu mwenyekiti wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi huko hapa, tuna kila sababu ya kwenda kumuunga mkono George kwa sababu ni mbunge mahiri, ni mbunge ambaye anafanya kazi, anatekeleza kwa kishindo ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo lake la Mbozi. Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo machache.